Na mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na kubwa ni kuhusiana na Simba Sports Club ambao wamefungua ukurasa wao wa kwanza kwa kucheza mechi dhidi ya ASEC Mimosas, ikiwa ni hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ambayo imeshuhudiwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa dakika 90 zikitamatika kwa Simba kulazimishwa sare ya bao 1-1, jambo ambalo wengi hawakulitarajia kutokana na historia ya Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mara baada ya mtanange huo kutamatika, kumekuwa na maoni ya watu wengi lakini hapa nimeona pia ya mchambuzi George Ambangile, na mimi binafsi nikaona nikusogezee hapa kwa sababu ni mmoja kati ya wachambuzi mashuhuri kabisa nchini Tanzania. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika akisema kwamba, akielezea kwamba kwa jinsi mwenyeji alivyocheza Simba Sports, nafikiri hii pointi moja ni size yao. Sidhani kama watakuwa wanatoka uwanjani wanasikitika kwa nini hawajavuna alama tatu dhidi ya ASEC. Kuna muda nilikuwa najiuliza nini ilikuwa mpango kwenye kile kiungo cha Simba Sports, nani alikuwa namba 6? Kuna muda unamuona Malone mpaka kwenye namba 10, mara kwenye namba 8, mara yupo chini kabisa. Muda mwingine unaona wote watatu Malone, Mzamiru na Ngoma wapo juu kabisa ya uwanja wakiwa mbali sana na walinzi wao wa nne. Kuna gap kubwa kati yao. Bila mpira Simba Sports. Bila mpira Simba Sports unamuona Saido yupo ndani kwenye namba 10 na Kibu ni winga wa kulia ambapo ni kweli anapotakiwa kuwa. ASEC wakiswitch tu mpira upande wa kushoto wa Simba, Zimbwe JR anajikuta 2v1. Winga wa ASEC pamoja na fullback wake anasogea kwa sababu Saido yupo ndani tu. Akasema sasa namba 1, nini kilikuwa plani ya leo kwa Simba wakiwa na mpira na bila mpira? Namba 2, kwenye build up Inonga na Kennedy wanalazimika either kudribble mpira umbali mrefu kusogea juu, jambo ambalo ni risk, au kupiga mpira mrefu, viungo wao wako wapi? Namba 3, wakienda kushambulia ilikuwa inaonekana kama ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, huoni pattern nzuri. Anasema kwamba unawaangalia ASEC leo ile combination play katika wings zote, kwamba wanaanza ndani halafu wanaenda pembeni haraka sana kutengeneza combination baina ya kiungo, winga na fullback. Kilichokwamisha ASEC ni moja, maamuzi sahihi wakifika mita 25 za mwisho, pasi au movement. Namba 2, wakipiga mashuti sasa yanapaa hayo hatari. Namba 3, ufundi, mali haitulii miguuni kiasi kwamba Inonga na Kennedy wanapora mipira. Ukiangalia upande wa utimamu wa kimwili, ASEC walionekana wapo sharp na fiti, hata kama kungekuwa na dakika 20 zingine. Wachezaji wengi wa Simba walionekana matanki yameisha wese, fitness level ipo chini bado. Afaka kumalizia kwa kusema kwamba not mpira walivyokuwa wanatupa wachezaji wa Simba tena hata hawapishani sana muda. Akipoteza huyu na huyu anafuata. Namba 2, Inonga recovering zake fire good, amejitahidi. Physically ya wachezaji wa ASEC ipo vizuri. Namba 4, ukicheza kiwango cha chini na hujapoteza mechi unapata ahueni, lakini Simba wanahitaji kuboresha sana tena haraka. Full time Simba Sports 1 ASEC Mimosas 1. Hayo ni maoni ya mchambuzi wa soka nchini Tanzania George Ambangile kwa namna ambavyo ametizama game kati ya Simba na ASEC Mimosas kwenye dimba la Benjamin Mkapa Tanzania. Nawe mtazamaji unaweza ukanipa maoni yako namna gani ambavyo wewe game ulitizama hapo ulipokuwepo, kama ulikuwa kwenye kibanda umiza au ulikuwa kwenye dimba lenyewe la Mkapa, sehemu ambayo ilikuwa inaelezwa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa ASEC Wenyewe wamepata pointi moja. Nipe maoni yako, halafu mimi nitapitia na naamini kuna wenzako pia watajifunza mengi zaidi kutoka kwako.